MangeKimambi ameamua kuandika ujumbe mrefu sana ikiwa ni sehemu tu ya kumshauri HARMONIZE kutokana na haya yanayoendelea mtandaoni. Ameandika, mamangu alikuwa Mmakonde wa Lindi, Kiswahili chake kilikuwa cha Kimakonde kabisa. Kwa hiyo mimi ni dada yako upande wa mama. Sasa nisikilize dada yako, rudi kwa mke wako utulie. Achana na haya magumegume ya mjini, ukimisi misambwanda unachukua siku moja moja, ila tulia na mzungu mdogo wangu. Maisha yenyewe magumu, uanze kukimbizana na magumegume yaliyomshinda, utaweza? Ona sasa Wasafi wamekushinda dau, mwanamke kawapa message na mapicha. Ungekuwa na hela ndefu hata hiyo ya mwanae tusingekaa kusikia huku nje. Tatizo Wasafi wamekuzidi dau la hela. Wewe ulikuwa unawapeleka shopping Mlimani City, wale wamewapeleka shopping Dubai, ndo maana wamekuchenjia. Hii ni laana ya mzungu, ukae ukijua. Mzungu amekutoa mbali mno alafu ukamwacha kizembezembe, lazima Mungu akunyoshe. Hembu rudi kwa mke wako please. KAJALA alishapotea mjini, hakuna aliyekuwa anamkumbuka hata kama yupo. Wewe ndio umemrudisha kwa trending. KAJALA hana akili hata robo, haoni kama anatumika tu yeye pamoja na mwanae. Haki KAJALA mimi nashindwa hata kumuelewa ni mama wa design gani. Yaani KAJALA single-handedly anaharibu future ya mwanae. Yule Paula ndo atakuwa mrithi wa Wema Sepetu kwenye maskendo, mtaniambia tupo hapa. Alafu check DM yako huko, nimekuandikia kitu. We naye sio mjanja ujue. Yaani unaacha mwanamke ana hela yule, unaenda kwa manunga embe yaliyoshindikana duniani mpaka akhera. Yule SARAH kwao wana hela za urithi wa baba yake za mengi cha mtoto. Unajua ukikaa na SARAH hata mziki utaimba kama fan tu. Rudi kwa SARAH haraka sana kabla sijakubamiza. Yule SARAH ataibiwa sasa hivi, tena ataibiwa na hao hao Wasafi. Shauri zako. Hebu tumia akili wewe, life gumu hili. Tulia kwa mzungu please. Na gari umnyang'anye umpe SARAH kama sorry atakusamehe. KAJALA akanunuliwe lingine na Wasafi. Sasa ngoja nisikie ulimnunulia kwa jina lake, haki nitakutukana. Hii ni posti ambayo ina comments 2500 ndani ya lisaa limoja. MangeKimambi akiwa anamshauri HARMONIZE kwamba arejee kwa SARAH, na haya yanayotokea sasa hivi anaona kama ni laana za SARAH. Anyway, sijui kama HARMONIZE ataamua kuchukua ushauri wake, lakini ndio hivyo tena. MangeKimambi yeye amekuwa anaweka sana mitazamo yake kwenye mambo mbalimbali ambayo yanatokea huko kwenye mitandao ya kijamii. Utakumbuka asubuhi pia aliandika ujumbe mrefu sana akimchana KAJALA kwamba amezingua, anachokifanya ni kumwaibisha mtoto wake Paula. Na hata hapa umeona the way ambavyo anamzungumzia KAJALA kwamba ni mtu ambaye anakosea sana kwa haya anayoyafanya kwa mwanae Paula, kwa maana anamuharibia future yake. Una mtazamo gani? Niambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.